Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu Waislamu, tukiwa tunaendelea na kipindi hichi fiqh al-intiqal min dari al-mamarri ila dari al-maqar, ufahamu wa safari hii ya kutoka kwenye nyumba hii ya mapito kuelekea kwenye nyumba ya milele, nyumba ya makazi, nyumba ya akhira. Leo tukiwa kwenye halaka ya 5 tutazungumzia jambo muhimu sana katika hii safari anapaswa Muislamu kuwa na ufahamu nalo. Jambo lenyewe ni al-isti'anatu billah, kutaka msaada na usaidizi kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye safari hii. Maashara almu'minin, safari hii tulionayo sisi au sisi hapa katika hunu ulimwengu, Allah subhanahu wa ta'ala alituumba kwa lengo la kumwabudu yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye sura Adh-Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba majini na binadamu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu mimi peke yangu, yani kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na safari yetu hii ni maashara almu'minin, yote kulluha ibadatan lillah subhanahu wa ta'ala, yote ni ibada. Kwenye huu ulimwengu sisi tumeletwa na hii safari tunaoitembea kuelekea kwa Allah, kulluha ibada lillah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala amamrisha mtume wake atangaze kwenye Qur'ani aseme, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sema kuambia hakika inna salati, sala zangu, wa nusuki, na ibada zangu zote, wa mahyaya, na uhai wangu, yani maisha yote yako, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, ni ya Allah Mola mlezi wa viumbe wote, la sharika lah, simshirikishi na yeye kwenye mambo haya na yeyote mwingine. Na hii ndio ibada. Kwa hivyo maisha yote mpaka kufa kwako, kulluha lillah. Kwa hivyo safari yote yetu yote hii ni ibada. Naam. Na ibada maashara almuslimin ni jambo ambalo kwamba hatuwezi kulitekeleza haki ya kulitekeleza inavyopaswa tutekeleze bila ya kupata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kupata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo muhimu sana kwenye safari hii. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia ni sheria tumuombe yeye usaidizi wa kutekeleza ibada, usaidizi wa kutekeleza ibada aliyotuamrisha kila siku kwa uchache isiwe chini ya mara 17 katika swala za faradhi tunazoziswali. Swala za faradhi ni rakaa 17 kwa siku, 2 asubuhi, 4 za adhuhuri zimekuwa 6, alafu 4 za alasiri zimekuwa 10, alafu 3 za magharibi zimekuwa 13 na 4 za ishai zimekuwa 17. Yani ikiwa mtu hasali swala za sunna ni za faradhi peke yake kwa siku atakuwa akileta akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amsaidie katika ibada mara 17, kwa sababu kila rakaa ukisali unasoma suratul Fatiha na ndani yake kuna aya kauli Allah inayosema ambayo kwamba ni dua tunamuomba, iyyaka na'budu, naomba Allah wewe peke yako ndio tunakuabudu, na kwenye hii ibada wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako ndio tunataka msaada. Lidhalika asema At-Tabari, al-Imam At-Tabari rahimahullah kwenye tafsiri yake juu ya hii aya asema qaddama iyyaka na'budu ala iyyaka nasta'in, alitanguliza kifungu hichi, jambo hili la ibada, kumwambia Allah peke yako tunakuabudu, mbele ya huku kuomba msaada kwa Allah. Kwa nini? Yani wa iyyaka nasta'in, kwa nini nitanguliza ibada? Asema lianna al-ibadata hiya al-maqsuda, lianna al-ibadatu lahu hiya al-maqsuda, kumwabudu ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio makusudio ya sisi kuumbwa kuletwa hapa ulimwenguni kwenye safari hii. Wal isti'anatu bihi wasilatun ilaiha, na kumtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia ya kufikia kulitekeleza jambo hili ambalo kwamba tumeumbwa tulitekeleze na kuwafikiwa kwenye safari hii ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni jambo muhimu sana al-isti'anatu billah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhimiza katika hadithi aliyopokea Abu Huraira kwenye Sahih Muslim, asema ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah, fanya bidii kutafuta kila jambo lenye kunufaisha na usikomeka na hilo peke yake, kwa sababu huwezi kufikia, lakini wasta'in billah, taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ayuha almuslim, ayuha alhabib, ewe Muislamu, ihris ala ma yanfa'uka fi hadha as-safar ila rabbik, kwenye safari ya wewe ambayo kwamba uko ndani yake kuelekea kwa Mola wako, fanya bidii kutekeleza kila lenye kunufaisha katika hii safari, lakini usisahau wasta'in billah, na utake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha umma wake Wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili la kutaka msaada, yani muombe Allah msaada katika sala zao. Na alipokuwa akiwafundisha jambo hili, mpokezi ni Muadh, alimtangulizia kauli hii ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk, ewe Muadh, wallahi mimi nakupenda. Yani kumwashiria kwa kuwa hayo ninayokufundisha na ufuata ni muhimu sana, na ni kwa sababu ya penzi langu kukupenda wewe. Na ni mafunzo Mtume alayhi salatu wasalam kwa umma wake wote, na ni kuonesha mahaba yake Mtume alayhi salatu wasalam kwa umma wake. Awafundisha nini? Amwambia la tada'anna an taqula dubura kulli salat Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Usiache kusema, kuomba mwisho wa kila sala, yani kabla hujatoka kwenye sala mwisho wake, yani baada ya kwenye tashahud, kabla kupiga salamu, omba hii ni dua: Allahumma, ewe Allah, a'inni, nisaidie mimi. Unamwomba Allah msaada akusaidie kwenye gani? Ala dhikrik, juu ya kukukumbuka na kukudhukuru, kukutaja wewe Allah subhanahu wa ta'ala, wa shukrik, na kukushukuru, wa husni ibadatik, na niwe unisaidie niwe mzuri wa kukuabudu wewe. Na haya ndio maisha na hii ndio safari ambayo kwamba tuko ndani yake sisi, dhikrullah wa shukrullah wa ibadatullah. Mtume atuambia tumuombe Allah jambo hili kwenye maqam na kisimama au sehemu muhimu hii ni ya sala, ambayo kwamba mtu akiingia kwenye sala huwa anaongea na Mola wake na yuko karibu na Mola wake. Hapo tumuombe jambo hili la kuwa atusaidie, atupe usaidizi. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo muhimu sana. Fa ayuha almuslimun, enyi Waislamu, ndugu Waislamu, hili ni jambo muhimu sana. Mtu atakavyo kuwa na bidii asisahau kwa kuwa la haula lana wala quwwata illa billah, hatuna uwezo sisi, hatuna uwezo wala nguvu isipokuwa kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa kwa usaidizi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Falnasta'in billah, basi tutake msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli shay, katika kila kitu, fi ibadatina wa fi hayatina kulliha, kwenye hii safari yetu yote tutake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallah subhanahu wa ta'ala idha du'iya ajab, akiombwa hujibu. Allahumma a'inna ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.